Super Technology ya Supa Breakfast.
Haya, karibu tucheki na taarifa za kiteknolojia. Wanazungumza nini? Dunia inakuambia teknolojia yenyewe ipo, ukiikubali ipo, usipoikubali ipo, ukiipenda ipo, usipoipenda yenyewe ipo. Na kwa bahati nzuri sio kwamba ipo, ipo ikiendelea kukua, ipo ikiendelea kubadilika. Kwa hiyo usipobadilika naye yenyewe kwa lazima itakubadilisha, yani hiyo haikwepeki. Ndio maana sisi tunakukumbusha kuhusu masuala ambayo duniani yanaendelea kwenye teknolojia. Leo tukikukumbusha kuhusu roboti yenye vinasaba vya binadamu. Umezoea tu kuona roboti inatembea nginja nginja nging nging nging. Roboti nyingine zinakuwa zinapeleka orders kwenye hotels, zingine zinasaidia kazi za viwandani, zingine kwenye maonesho na mambo mengine kama hayo. Sasa kampuni ya Kichina yenyewe imezindua roboti ambayo ina vinasaba na binadamu, yani imenasibishwa na binadamu. Kampuni hiyo ya Kichina ya utengenezaji wa maroboti inafahamika kama Xpeng na imeleta roboti hiyo ambayo sasa kama nimekuambia hivyo ina vinasaba vya binadamu, ikiwa sasa hivi sasa yenyewe hiyo roboti inaweza kufanya mambo mbalimbali kama ambavyo binadamu anafanya. Ni kama wewe hivi, inaelekea elekea hivi. Ni hatari kama kitu gani. Sasa hiyo inaweza kutembea kama binadamu, zile nyingine zilikuwa zinatembea ngung, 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 kama zinavutwa, kama vitu vinavunjika, lakini hii sasa hivi inatembea zake smooth tu vizuri tu kama binadamu, lakini wameweka hisia thabiti za kibinadamu. Kwa hiyo yani hiyo roboti ina feel, yani si unanielewa? Yani ina mambo mengi kama ambavyo binadamu anaweza kuhisi. Kwa ukimuoneshea mambo ya hasira, ukimuoneshea hivi anakuelewa. Sasa kwenye onyesho la karibuni wameonyesha tabia ambazo zinafanana na binadamu sasa za huyo roboti ambaye ametengenezwa. Ana aina ya ngozi, yani kaekewa sio roboti la machuma chuma wala maplastiki, kaekewa ngozi iliyofunika mishipa midogo ya kufanikisha hayo yote. Teknolojia hiyo. Sasa kampuni hiyo wanasema roboti huyu wa kisasa lengo lao ni kuendelea kufanikisha na kurahisisha zaidi shughuli za kibinadamu na ukuaji wa teknolojia. Kwa kama unaendelea kubishabisha mambo ndio yanaendelea kuwa hivyo. Lakini wao watengenezaji wanasema hawajatengeneza kushindana na mtu yote. Sio kaanza kusema yale mambo, oh, nataka kushindana na nani? Sio. Lengo la roboti hiyo ni kuendelea kurahisisha ufanisi wa shughuli za kibinadamu, zile ambazo pengine natakiwa wafanye watu watatu wanne, basi roboti teknolojia inaamua kufanya yenyewe. Na ndio maana hata sasa tunasisitiza kwenye mifumo ya elimu, kwenye kujifunza kwetu tujifunze kuelekea uelekeo wa teknolojia. Maana unaweza ukasoma miaka 15 ukahitimu, kumbe kazi yako roboti anaweza kuifanya kwa dakika 5, wewe unaweza kufanya kwa masaa 8. Kwa mambo ndio kama haya teknolojia, na hii ndio hiyo, na hiyo ndio Super Tech kwa siku hii ya leo. Endelea kutoa maoni yako kupitia 0683802966, utuandikie maoni yako. Umejipanga vipi kwenye hiyo ajira yako unayosomea, uliosomea, unayofanyia kazi vipi? Roboti hajakufikia bado? Bado utaalamu haujafika? Utaniambia hapa kupitia nambari hiyo ya simu. Tunarudi.
Super Tech. Super Technology ya Supa Breakfast.